Kama wewe ni mtu ambaye umealikwa pale, basi wewe kuna kitu labda Mungu hata anataka ukafanye pale.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mpaka ualikwe ndio uende.
Kama wewe kama umealikwa, sasa kama hujaalikwa.
Na waseki wa kuja kwenye event zetu sisi za gospel.
Ndio maana tunaona tunakaribisha mpaka mabango siku hizi ya ibada tu za kawaida za Jumapili, karibuni, you are all invited. Wengine wamenani mpaka wanakwambia sadaka sio lazima. Ni kwa sababu gani? Ni namna ya kukaribisha. Kwa hiyo ukikaribisha sehemu, yes.
Okay. Sawa, Jeremiah Nicholas, hivi jina la ukoo ni nani?
Yeah. Jina la ukoo ni Kipalanga.
Kipalanga.
Yes. Jeremiah Nicholas Kipalanga.
Kwa nini ulitumie?
Sijajua kwa nini.
Wewe hapo hadi sasa hivi hujui kwa nini?
Sijui kwa nini.
Da, maana mjini watu wana majina ya kizungu sana. Jeremiah Nicholas.
Okay. Ni kwamba imekaa kizunguzungu sana Jeremiah Nicholas.
Tunataka la ukoo pia tukusikie. Kipalanga ndio tutalisikia.
Sawa, okay. Unajua nafikiri kwa nini? Nafikiri pia ni kwa sababu ya namna ambavyo unatamani wewe, sisi tunajua kama Boniface Magupa.
Yeah.
Tuongezee na jina lako la tatu.
Boniface Gabriel Magupa.
Sawa. Lakini tunajaribu kutafuta urahisi wa mtu mwingine kushika na mtu mwingine kushika na mwingine kushika.
Kipalanga na Jeremiah Nicholas, lipi rahisi kushika?
Sasa hapo kwenye Kipalanga wengine wanakuta Kipalanga, wengine kila mtu ana mamlaka na kujiita. So it's way more easy kama Jeremiah Nicholas.
Okay.
Yes, kuliko katia na ile Kipalanga.
Hiyo Kipalanga. Ni watu wa wapi hao?
Okay, mimi actually ni Mbeya, lakini kwetu sisi sio Iringa. Kwetu sisi ni Ifakara.
Okay. Sawa. Nini ambacho umewahi kujutia kwenye gospel tangu umeanza uimbaji? Kama hujajuta tuambie.
Bado sijawahi kujutia.
Bado hujajuta. Umewahi kuibiwa chochote kwenye maisha yako?
Kuibiwa nini? Kuibiwa nishaibiwa.
Okay.
Sana.
Umeshawahi kuingizwa mjini? Ukatolewa ushamba pamoja na kuzaliwa Muhimbili?
Mimi?
Hakuna
Pale Mnazi Mmoja nishawahi kupigwa.
Ushawahi kupigwa? Ulipigwa nini? Nataka kufahamu kidogo hapo.
Nataka kufahamu ni nini?
Ulipigwa nini wewe?
Okay. Siku moja kulikuwa kuna hizi ile wa wale vijana ambao wanakaa kule mtaa
Ndio.
Ile hizo wa wewe unatoa kitu chako, wewe anakupa kitu, unajua kama ni hela.
Mambo ya exchange.
Mambo ya exchange kwamba bwana wewe, wadada anaangusha mzigo huu hapa.
Ndio.
O mzigo hizi ni hela bwana, kuna madola dola au na vyeti.
Ndio.
Sasa wewe tangulia nao. Utakuta mbele huko.
Okay.
Tunavaje sasa kitu gani unaniachia mimi ili mradi nikija huko nikupate. Mimi nikatoa simu, nikatoa naye, shika hiyo yote anakuta mimi mbele.
Bana.
Basi nikaenda bwana, nimekaa pale Posta mjini, nikakaa sana kama masaa mawili matatu. Nikatoka hapo naenda Ubini, nikitoka hapo naenda nikaonana na mama.
Ndio.
Naenda naambia bwana mama nimepata hela, mama ananiambia ushapigwa. Mama nimepata hela, ushapigwa. Nilikuwa mdogo mdogo pale.
Mtoto wa Muhimbili.
Mtoto wa Muhimbili, yes.
Bidai?